Matumizi mabaya. Mungu amekupa kitu lakini unakitumia vibaya. Matumizi mabaya. Nasema matumizi mabaya. Kuna watu leo wana struggle kupata tu nguo ya kuvaa, lakini kwa sababu nguo yako unavyoitunza wewe ndio unajua. Mpaka nguo zikikuona wewe zinakukimbia, zinakuogopa, kwa sababu tu unavyotunza hizo nguo, nguo zenyewe zinakulia. Ka sister, unavyotufanya. Yaani nguo mpaka imefika mahali kikuona inajikunja. Just the way you mistreat it. Kila kitu kina macho, hata nguo yako ina macho. I'm telling you, kila kitu kilichoumbwa kina macho. Matumizi mabaya. Chakula. Yaani wewe tu unapomaliza chakula umepika, unamfumua tu mchele ni chwa. Weka. Unatonoa tonoa kidogo na inabaki nyingi. Leo na joto letu la Dar es Salaam. Wewe jalala lako limejaza tu mabaki, limejaza tu viporo, viporo, viporo. Imefika muda chakula kikiona mlango wako kinasema si tuende kwa wengine hapa. Matumizi mabaya hapa. Chakula kimeanza kuogopa. Hela zikikuona zinakimbia mbio, kwa sababu ukipita kila mahali kila kitu kinanunulika mpaka zimeisha mfukoni. Ndio utulie, ndio utulie. Yaani haujawahi kutulia na hela mfukoni. Hela zimekuogopa. Zikija unawaza sasa tutanunua nini? Sasa tutanunua nini? Tutakula nini leo? Ninatamani kula kuku wa kienyeji. Jamani, mpaka imefika mahali ambapo hela zikikusikia habari zako, hela zimekukataa kwa sababu ya matumizi mabaya. Wanapewa wengine wanaojua kuzi. Unanyang'anywa, anapewa mwingine. Nisikilize, ukiwa wewe hauna hela, ziko mikononi mwa mtu mwingine. Usema hatuna hela, wewe hauna hela. Hatuna hela. Nani alikwambia hauna? Mwenzako anazo. Hatuna hela. Ni wewe tu ndio peke yako hauna hela, watu wengine wanazo. Umenyang'anywa wewe, amepewa mtu mwingine. Abuse. Wakati Eli alipewa nafasi ya kuwa kuhani, and then ana watoto. Watoto wake Eli wanawakamata wanawake wanaokuja kutoa sadaka, wanalala nao kanisani. Wanachukua zile ng'ombe, mbuzi, kondoo wanazomtolea Mungu sadaka, wanazichukua wanazitumia vibaya. Then Mungu akamtokea Eli akamwambia, wewe nisikilize, umewaheshimu watoto wako kuliko mimi, na kwa sababu hiyo ninakutoa kwenye hii nafasi ya ukuhani, na sio tu ninakutoa wewe na vizazi vyako vyote. Ninabadilisha mawazo, nyumba yako haitajua ukuhani kwa sababu nilikupa nafasi na ukaitumia vibaya. Kila mara unapotumia vibaya kila ambacho Mungu amekupa, kila mara unatumia vibaya mali aliyokupa Mungu, Mungu anakunyang'anya, anampa mtu mwingine. Hapo hapo, yupo hapo kwa macho yake, Mungu anampa Samueli nafasi. Eli anakufa siku moja, na siku hiyo hiyo Eli anapokufa watoto wake pia wamekufa. And then Samueli anaenda kuwa nabii katika nyumba ya Bwana. Mtu wa Mungu, nafasi unayopewa usiitumie vibaya. Vitu anavyokupa Mungu usivitumie vibaya. Uzima uliopewa usiutumie vibaya, maana Mungu anaweza kukunyang'anya akampa mtu mwingine. Halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu.